Habari, mimi naitwa Bibi Sungura kutoka Dodoma, Nkuhungu. Nafuga sungura. Niko hapa kuhamasisha juu ya ufugaji wa sungura. Tunafuga sungura bora wa kisasa wa aina tofauti, akiwemo White California. Huyu hapa rafiki yangu, ni sungura mzuri, mbegu nzuri, bora na anafugika kwa urahisi. Karibuni sana tufuge pamoja. Tuko na tunachakata nyama ya sungura ambayo ni nyama yenye viinilishe lukuki, ni nyama nyeupe, ni bora. Pia tunazalisha mkojo wa sungura huu hapa, ambao ni kiuatilifu kwenye mimea, wadudu wasumbufu. Pia ni mbolea nzuri sana kwa ajili ya kurutubisha mimea yetu katika mashamba, bustani, matunda. Kuna wadudu wengi ni wasumbufu, wanaharibu matunda, mboga mboga mashambani. Ukitumia mkojo wa sungura una viini lishe vya udongo vingi sana. Kuna keni, kuna phosphorus humo, kuna amonia humo, kuna viini lishe vingi vya udongo. Pia tunachakata nyama ya sungura ambayo ni hii hapa, hamu na muonekano mzuri kabisa, utapata kwa Bibi Sungura popote inakufikia Tanzania. Tuna aina tofauti za sungura, tuna White California, tuna White New Zealand, kuna Flemish, kuna Chinchilla, tuna Cinnamon, tuna Dutch. Hao sungura wote wana sifa nzuri, wanazaa vizuri na wanazaa watoto wengi. Sungura mmoja anaweza kazaa kuanzia watoto 3 mpaka 11 kwa wakati mmoja ndani ya siku 28 akibeba mimba, na pia atanyonyesha kwa mwezi mmoja. Baada ya hapo unamnyang'anya watoto, unambebesha tena mimba. Kuna watoto wa aina tofauti tofauti. Kuna umri wa mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu mpaka miezi 6 sungura utawapata kwa Bibi Sungura. Tunawauza kwa bei nzuri, bei rafiki, na isitoshe unapata mafunzo bure. Faida ni nyingi katika ufugaji wa sungura. Kwa hiyo ninashauri vijana, wa mama, wa baba, tufuge sungura. Sungura wana faida nyingi, huwezi ukalinganisha na kuku. Sungura hawana usumbufu kama kuku. Pia sungura 75% chakula chake ni majani, tofauti na kuku ambaye toka siku ya kwanza lazima umhudumie na chakula special. Kwa hiyo tuamke, unayefuga kuku basi jaribu jenga na banda ufuge na sungura, kwa sababu elimu ni bure. Utakuja kupata mbegu nzuri kwa Bibi Sungura kwa bei rahisi, utapewa elimu bure, utafuga ukiwa na nafasi nzuri, unawahudumia asubuhi, unaenda kwenye shughuli zako, utarudi jioni utawakuta wako salama. Fuge sungura, pia unapata manufaa. Ukifuga sungura utapata nyama, nyama nyeupe ambayo wataalamu wanatushauri ni nzuri kwa afya. Utapata mkojo wake, ni mbolea katika mazao yako, pia ni kiuatilifu kuua wadudu. Utapata mbolea mavi ambayo ya sungura, unaweza ukauza ukapata pesa. Unaweza ukauza mkojo ukapata pesa. Unauza nyama unapata pesa. Utauza watoto wa sungura utapata pesa. Mwanamke amka, kijana amka, tufuge pamoja. Na washauri vikundi mbalimbali tujiunge, tujaribu hata kufuga sungura. Sungura mimi ninawapa uhakika wa 100%. Mimi mwenyewe nilianza na sungura dume na jike, lakini mpaka sasa hivi nafikisha sungura 500. Mimi nilikuwa nina maswali mengi, nifuge wengi napeleka wapi, nitafanya nini? Sasa mkijiunga kikundi, mkaja mkapata mafunzo, mkapata mbegu bora, mtafuga. Habari ya soko, soko lipo, ila ni namna gani unalitafuta soko. Mimi sasa hivi ninachakata nyama kwa sababu ikabidi nianze kubuni. Nachakata nyama napata kipato. Nauza mkojo, nauza mbolea. Kwa hiyo tukiwa kwenye vikundi tofauti tofauti tukafanya hii shughuli, tutaweza kufanikiwa, kwa sababu nyama ya sungura watu sasa hivi wamepata elimu, wanaelewa. Na kuna mahoteli tofauti tofauti wanatumia nyama ya sungura. Lakini sasa wanapataje? Wanahitaji saa zingine kwa siku kilo 100. Hiyo kilo 100 ya sungura wanaipata wapi? Kwa hiyo tukiwa na vikundi tofauti tofauti tukatangaza biashara na soko, tutapata faida nzuri. Mahoteli watachukua labda kilo 100 za sungura, kila siku tunachakata nyama inaenda. Nafanya utaratibu wa kujipanga tu vizuri, tunakubaliana tunafanya nini ili kutafuta masoko yetu ya ndani. Humu humu ndani, mimi hapa ni mfugaji mdogo, lakini ninachakata nyama na ninapata wateja na nimejitangaza kwenye mitandao ya kijamii.
Kiingia humo Instagram, Facebook, YouTube, andika Bibi Sungura, utaona nyama, utaona kazi ninazozifanya. Kwa hiyo sijabweteka mwanamke, ninajishughulisha na ninapenda na wanawake wengine na vijana wafanye hii shughuli, kwa sababu uchumi hauwezi ukakufuata umekaa. Uchumi lazima utafute mwenyewe. Tafuta taarifa. Taarifa ndio hizi kwa kina Bibi Sungura. Njoo muone Bibi Sungura upate elimu bora, ufuge na ufaidike. Vikundi, juu organize vikundi. Mkishakuwa na kikundi hata mniite tuje utuelimishe. Mimi nitasafiri, nitakuja huko nitawaelimisha. 1 2 3 tutafikia mwafaka. Ila mimi nataka kila mwanamke, kila kijana ashughulike. Vijana na wasii mliomaliza vyuo vikuu, acheni kuzurura na bahasha. Tafuta shughuli ya kufanya. Unaweza ukafuga, ukalima. Ukilima bustani yako utatumia mkojo wa sungura, kinyesi cha sungura. Kwenye hiyo bustani utauza mboga ambayo mboga hiyo haina mbolea ile sijui ya dukani yenye kemikali, ni organic. Kwa ninawashauri vijana mchangamke. Bibi Sungura hapa mnaniona nafuga na ninalima, ninaeka mbili za mboga mboga za majani. Bado naendelea kuongeza jitihada, nifanye nini zaidi, sijalala na umri nilio nao. Si mnaniona mimi bado ni kijana, lakini mimi ni mtu mzima, mimi ni bibi. Miaka 52 sasa hivi. Mwaka jana nilikuwa na miaka 51, sasa hivi na miaka 52. Lakini nakula vitu ambavyo vina uhakika na afya yangu. Karibuni sana. Tunapatikana kwa namba za simu 0754 45 88 42, Dodoma Nkuhungu. Ukifika kituo Mfaume au Bati Jekundu, uliza kwa Bibi Sungura. Karibuni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.